Simba wanakwenda kutambulisha wachezaji wao wapya msimu huu, lakini nataka kupata tathmini kutoka kwako, aina ya wachezaji waliowasajili, aina ya kikosi. Jana mwalimu umemsikia akiwa anasema licha ya mambo yote yale, X Factor anao wengi ndani ya kikosi chake, wako pale. Tathmini yako Ngoso ikoje hii leo tukiwa tunataraji kwenda kushuhudia kikosi cha Simba leo?
Ya maana kubwa ya X Factor kwenye football ni mchezaji anaenda kuathiri mchezo, sio lazima afunge, anayeweza kwenda kudestabilize stability ya timu pinzani. Maana yangu mfumo wowote unaotengenezwa kwenye soka kuna stable point. Mchezaji anaenda kwenda kuvuruga stable point ndio anaitwa X Factor. Kwa wale ambao wanafuatilia mpira wa Ulaya, Sir Alex Ferguson alikuwa na wachezaji wakubwa wawili, mmoja anaitwa Darren Fletcher. Kwenye mechi zote kubwa za muhimu alikuwa lazima apewe nafasi. Lakini pia kuna mchezaji alikuwa anaitwa Park Ji-sung, pia alikuwa ni kati ya wachezaji ambao walikuwa wanapewa nafasi ya kwenda kuharibu mipango ya timu pinzani. Wale ndio X Factor players. Na Simba kwenye mchezo wa fainali mkondo wa pili pale Zanzibar, Amaan, alipatikana mchezaji mmoja kutoka Zambia ana umbo dogo dogo hivi ambaye alienda kuharibu mipango yote ya Berkane. Kwa hiyo unaweza ukawa na X Factor kwenye kikosi chako ili mradi tu anatimiza majukumu ya kwenda kuharibu balance ya mfumo wa mpinzani. Kwa hiyo Simba wapo wa kutosha. Lakini kwenye usajili wa Simba, Simba wameenda kutatua tatizo lao kubwa la msimu uliopita ambayo ilikuwa ni goal conversion. Msimu uliopita Simba alifanya conversion rate ya asilimia 31, jambo ambalo wapinzani wao walifanya kwa asilimia 44 na ikawafanya wapinzani wao waweze kuchukua ndoo. Sasa ameenda kuongeza mshambuliaji ambaye ameonekana ana conversion rate bora zaidi. Namzungumzia mchezaji waliomtoa Singida Big Stars ambaye anaenda kutengeneza mazingira mazuri sana.
Jonathan Sowah.
Yes, anaenda kutengeneza utofauti, anaenda kupunguza zile nafasi zilizokuwa zinapotea kwa Simba. Lakini Simba walikuwa wana matatizo kwenye kiungo, tunasema mobility au matembezi ya kutosha, mishemishe katikati ya uwanja ilikuwa inakosekana kwa Simba. Lakini sasa hivi wameenda kuchukua viungo wapya ambao wanaweza kuongeza mobility kwenye ile eneo. Kwa hiyo watakuwa na Kagoma, lakini pia watakuwa na viungo wengine. Tunamfahamu kabisa Morris Abraham ni kati ya wachezaji ambao anaweza kupa mishemishe nyingi.
Mtu kweli kweli.
Yes, watu wengi hawamzungumzi, lakini anaweza kwenda kutengeneza difference kubwa sana katikati ya kiungo. Lakini pia Simba ameenda kuongeza eneo la backline kama sehemu ya kufanya replacement, lakini pia wameenda kuongeza sehemu ya ubora. Nangu anakuja kuchukua nafasi hiyo, lakini pia wamechukua mchezaji ambaye ana experience kutoka Mamelodi Sundowns. Hivyo wanaenda
Njoo tusalimie bana, njoo tusalimie, njoo tusalimie. Njoo tusalimie mama, njoo karibu bwana utusalimie. Mambo vipi kwanza?
Poa.
Salama kabisa.
Salama.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya Simba Day leo? Ni siku yako, ndio timu yako unayoipenda. Waangalie pale wakuone.
Najisikia vizuri, timu yangu naipenda sana.
Unatamani kumuona mchezaji gani leo?
Mpanzu.
Mpanzu, Elie Mpanzu kabisa wala.
Ndio.
Anakufurahisha sana ukiwa unamuona?
Ananifurahisha sana.
Sawa.